Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Rayvanny amekuwa akipokea comment nyingi za kumponda na wengi wakimjia juu kwa kile ambacho anachokifanya kwa sasa, na hii ni inatokana na kwa sababu tangu jana Grammy waweza kutangaza list ya wasanii na nyimbo pamoja na album ambazo zinaenda kushiriki katika tuzo hizo 2024. Basi ngoma yake ya Mama Tetema ambayo aliweza kufanya na Maluma ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana katika album ya Don Jan. Sasa hiyo albamu hiyo ni ya Maluma. Sasa ngoma hiyo ni pia miongoni mwa ngoma ambazo zinaenda kushiriki katika kutafuta tuzo au katika kuwania tuzo ya Grammy. Sasa kwa furaha ambayo ameweza kuionyesha tangu jana, na kuna clip alikuwa akiweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha furaha ambayo anayo ngoma yake kuweza kushiriki katika tuzo kubwa kama hivyo. So wengi wameweza kumjia juu na kuonyesha kama vile ni kitu ambacho hawajapendezwa nacho, the way anavyoonyesha ile supportive. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo pia ameweza kushare picha yake pamoja na picha ya Maluma, na Maluma akiwa anaongea, kuna maneno akiwa anaongea kwamba safari hii tuzo hii ana uwezo kuweza kuondoka nayo. Sasa katika uwanja wa comment pale kumekuwa na comment nyingi za watu tofauti tofauti. Sasa comment kubwa kabisa ni kutoka kwa DJ wa Diamond Platnumz, Romy Jons au kaka wa Diamond Platnumz. Aliweza kucomment na kumwambia acha ushamba wewe, akaka na kimoji kama vile cha kukunja sura fulani hivi. Sasa wengi kama ile comment ikaweza kama kuwaamsha fulani hivi, kama ikaweza kuleta mwamko fulani ndani hapo, manake kama kukaweza kuchangamka design fulani hivi. Sasa Rayvanny na yeye akaja akaamua kumjibu Romy Jons akamwambia wewe na hebu kaposti vipensi vyako baharini huko, akaweka na kimoji cha kucheka design fulani hivi. Sasa ukiangalia katika uwanja wa comment kuna comment nyingi za watu wengi wakimponda Rayvanny na wakimwambia kwamba ni ushamba, yani anachokifanya ni ushamba, kwa maana yake hata kama ni ngoma yake imeweza kushiriki basi katika albamu hiyo na kwamba inaenda kuwania tuzo, sio kwamba tuzo ataenda kuichukua kuileta Tanzania, itaenda kwa Maluma. Sasa wengi kinachowakera ni kwamba the way anavyoonyesha supportive katika swala hilo la tuzo hiyo, maana yake anavyoonyesha mwamko na kusupport kitu kama hicho. Sio kitu kibaya kwa upande mwingine, ila ni kama vile watu wanaweza kumind na kuona kama vile anachoweza kifanya ni mieyusho fulani hivi. Sasa wengi wamekuwa wakiandika comment za kumlaumu, comment za kumponda, na wengine pia wakiwa wanamsupport wakisema ni fire kwamba anachokifanya ni kizuri, kwa maana yake anasupport na anaamini kwamba tuzo hii inaweza pia wakaishinda. Wewe dondosha comment yako tuambie kwa mtazamo wako, na wewe unaonaje hili swala la Rayvanny kuonyesha supportive kubwa licha ya kwamba tuzo haitaenda kwake, lakini ngoma yake kuweza kushiriki. Utakuwa umetisha kinoma noma. Sisi tuna sign out tukisema bye bye. Yep.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.